Leo nimekaa hapa nikisikia kumekuwa na kesi zingine sijui za Kanyari, sijui alibaka mtu jameni. I don't know where people get that kind of energy kusema false allegations za mtu hata hawajachunguza, unaona? Hawajachunguza kesi. Imekuwa ni aibu tena kupata hizo kesi ni kwamba that huyo mtu ambao anasema si Kanyari, huyo jamaa hata tayari ako jela. Kwani watu wangapi hapa wanaitwa, watu wangapi hapa wanaitwa Karo? Watu wangapi hapa wanashare majina? Watu wangapi wanashare majina jameni? Hamjaona stories za nimepitia hata mimi nashtuka sana nikiambia ati Kanyari sijui alibaka mtoto mdogo miaka 4 jameni. Hawa watu wamefanya hizo makesi za koti, wamechunguza wakapata kumbe ni jamaa alikuwa anajiita Kanyari but si Kanyari, huyo jamaa hata sasa yuko Kamiti. But tayari hapa zile ashaharibiwa jina, maneno yamecirculate huku nje. Wale watu walikuwa nasikiza live hawako tena kusikia, wasikie kwamba ilikuwa ni uongo. Remembering that mtu kama pia like Kanyari pia watoto wake pia wako hapa TikTok, so hapa tuna vitu kama hizo ati babake alikuwa mbakaji jameni. Ah, hapana, hata kama ni kutafuta views na likes jameni, you don't do those things. Hata kama ni content, watu wakuja kwa mazishi watafute content, but hiyo vitu kama hizo, how do you say something like that recklessly?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Acheni tucheze, acheni tu, acheni, ebu, because of peace, let us play ngoma za Betty Bayo. Actually, najua mazishi inafuata iko ya Betty Bayo. Inafuata tuko tunaomboleza Betty Bayo, lakini hapa tumeanza kuletewa vitu mingi zenye hata haziko. Hapa tumeanza kuletewa story mingi zenye vitu zenye hata hakuna. Acheni wacheze ngoma moja ya Betty Bayo kwanza, alafu tuendelee na hii story. In the meantime guys, let's part up, let's part up, let's part up. Why is your team attacking Tasha? Mimi hata hizo vitu sijui jamani. Mimi sijui kama wanamuattack. Let's part up and share, let's part up and share. Maybe anyway guys, burial iko on Thursday. Burial iko on Thursday guys, place inaitwa Ndumberi Stadium. Wale ambao mko mbali msijali, follow my account, follow my TikTok account. Nitakuwa live siku ya burial guys on Thursday, nitakuwa live tukianzia KU mpaka tuende Kiambu. So guys, nitakuwa live hiyo siku. Kama hujafollow your account please make sure umefollow this account. Hapa naona watu wengi wako kwa ile hivyo hawajafollow your account. Guys, you can just follow this account, follow this account. Nitakuwa nao live siku ya burial, so kama uko mbali pia unaweza kuwatch. So the thing is that mimi ningependa tu kuambia watu jameni, leo nimekaa hapa nikisikia kumekuwa na kesi zingine sijui za Kanyari, sijui alibaka mtu jameni. I don't know where people get that kind of energy kusema false allegations za mtu hata hawajachunguza, unaona? Hawajachunguza kesi. Imekuwa ni aibu tena kupata hizo kesi ni kwamba that huyo mtu ambao anasema si Kanyari, huyo jamaa hata tayari ako jela. Kwani watu wangapi hapa wanaitwa, watu wangapi hapa wanaitwa Karo? Watu wangapi hapa wanashare majina? Watu wangapi wanashare majina jameni? Hamjaona stories za nimepitia hata mimi nashtuka sana nikiambia ati Kanyari sijui alibaka mtoto mdogo miaka 4 jameni. Hawa watu wamefanya hizo makesi za koti, wamechunguza wakapata kumbe ni jamaa alikuwa anajiita Kanyari but si Kanyari, huyo jamaa hata sasa yuko Kamiti. But tayari hapa zile ashaharibiwa jina, maneno yamecirculate huku nje. Wale watu walikuwa nasikiza live hawako tena kusikia, wasikie kwamba ilikuwa ni uongo. Remembering that mtu kama pia like Kanyari pia watoto wake pia wako hapa TikTok, so hapa tuna vitu kama hizo ati babake alikuwa mbakaji jameni. Ah, hapana, hata kama ni kutafuta views na likes jameni, you don't do those things. Hata kama ni content, watu wakuja kwa mazishi watafute content, but hiyo vitu kama hizo, how do you say something like that recklessly? How do you just wake up unasema ati huyu jamaa alifanya hivi sijui akabaka mtoto mdogo ni unajua those kind of reputation bana.
Na kuna maduanzi wana believe vitu kama hizo, imagine. Imagine kuna maduanzi wana believe hizo vitu. Sasa Kanyari ameniambia ati like Obidan shika sijui na nitengenezee jina ni no. Mimi ile heshima nafanyia Kanyari ni ile heshima ambayo nilifanyia. Mliona Kanyari alikuja birthday yangu guys, mliona? Niliinvite watu wengi na Kanyari alikuwa part of the people ambao walikuja birthday yangu before hata Betty Bayo afariki. Birthday yangu ilikuwa lini? Birthday yangu silikuwa Oktoba. Betty Bayo amefariki juzi. So mtu kama Kanyari ni mtu ambaye pia amepoteza mama ya watoto wake na ni rafiki ambaye anaomboleza. Sasa mtu kama mbona usiende kumsupport? Ha? Na tujasema that ya kwamba ati tujasema that ati pia Tasha hafai kupendwa nini, ni mambo tu ya watu tu. Unajua people wana react tofauti, but Kanyari mwenyewe aliwaambia ana shida na huyu jamaa. Mimi vile najua Kanyari si vile pengine nyinyi mnamjua na maybe ulitoa 310, unaona, but mimi vile mimi namjua tofauti na hivyo vile namjua mimi I'll choose to say positive thing about him ambazo najua, but kama maybe pia yeye ako na weakness yake, maybe yeye si mtakatifu, hiyo kazi ya kujaji watu ni mwachia Mungu. Mambo ya kujaji watu tuachie Mungu. Salamu from Nanyuki, thank you so much. Hapa nani hajafanya dhambi guys? Kwa wale ambao mnawatch wote hapa saizi, hapa nani ni mtakatifu kushinda mwenzake? Kama kuna mtu mtakatifu kwa hao watu wote ambao tunawatch hapa, mtu aseme mimi ni mtakatifu, sijaifanya dhambi. Sometimes hata wale watu wabaya pia kuna something good about them. Jameni, sometimes tuache kuangalia uovu ya watu, angalia kuna ile kitu mzuri mtu anafanya. Mtu akuwe ni mwizi, mtu akuwe ni mganga, there's always something positive about somebody. Unaona? Na vile maybe nyinyi mnajua watu ama unajua mtu, hawezi nilazimisha mimi pia nijue mtu vile nataka nimjue. Mimi kama najua mtu kwa uzuri wake, ndachagua uzuri wake kushinda mabaya yake. We are all sinners. Hapa kila mtu ni mtenda dhambi, kila mtu hapa ashaikosea. So kazi ya kujaji watu tuacheni, tuachie Mungu. But hii story ya kwenda sijui mtu anaingia online giving, hata kama unachukia mtu, kuna kama hizi story za leo sijui za sijui Kanyari sijui alibaka mtoto. Jamani, hizo kesi kama hizo, hawa watu hawajafanya due diligence kujua hii kesi ni ya uongo. Wamechukua somebody by the name some, unajua saizi ukienda online uandike maybe jina kama maybe Daniel, kutakuwa na so many Daniels, but it doesn't mean like Daniel ni yeye. Unaona? Tayari saizi mshasema okay, mmemharibia jina, imewafaidisha na nini jameni? But Mungu amewaibisha mkapata kumbe jamaa ambaye wanasema ni Kanyari ni mtu ambaye tayari hata ako kwa jela as we speak right now. Na wale ambao waliongea jana, wale ambao waliongea maybe jana, najua pia sasa hizo si maneno za Kanyari. Kila mtu alikuwa anapatiwa pale microphone, na kuna wale maybe ambao waliongea in a way yenye ikufurahisha watu, na kuna wale ambao pia wameomba msamaha. He was entertaining them. Alikuwa na club. Makofi ilikuwa ya washiriki. Na Kanyari mwenyewe aliwaambia yeye Kanyari mwenyewe hana shida na Tash. In fact Kanyari na Tash ni marafiki kupitia watoto wake. Unajua? Na Kanyari mwenyewe hajaambia watu that TikTokers zimenyang'anya watoto, ati sitaona watoto wangu. Yeye mwenyewe amesema yeye after mazishi wataenda wakae chini wasikizane ni how can we go and help these kids.
If watoto wataona ni vyema wakae na Tash ni sawa. If Kanyari bado alikuwa na support hao watoto hata bado wakiwa kwa Tash. Unaona? At the end of the day pia Kanyari ni baba wao watoto na he has the legal right ya kuwaona. Hata kama ataona once in a year, kama hata ataona every day. How are you guys? According to hebu tumalize hii story ya watoto leo guys. According to you guys, put yourself in Tash shoes and put yourself in Kanyari shoes. Ungehandle hii situation aje? Mungehandle hii situation aje? Anataka wale watu wenye anataka people with sober mind. Watu wenye wanaweza kuja hapa tupige story. Hatuko hapa hivi kugombanishana guys, hatuko hapa hivi guys kutukanana. I just want us to have a sober discussion. Karibuni sana wale ambao mna watch and we can have this one sober discussion here. So wherever you are watching from, karibuni sana.
Sasha. Sasha, ndio.
I want people with sober mind. Karibuni guys, acheni nifungulie guest. Hata nimekabila kusikia sauti yenyu. Sober mind. Hebu guys, wengine mnaweza comment hapo kwa comment section. Na wengine mnaweza alafu wale ambao wanakuja hapa guys, mimi sipendi kutukanana, napenda watu, sipendi wazimu. Mimi hapa kwangu sipendi wazimu. Hapa ni people with sober mind. We are not here to fight, we are here to kufundishana vitu mbili tatu. Si ndio? Anyway, Mama Tini aje?
Kwa sana.
Sauti kidogo ama uko na mzee?
Niko poa, niko poa.
Aha. Wewe maoni yako ni gani kwa hii story yote? Ama nini imekufurahisha, nini imekuboa? Hebu tukae chini tuongee.
Tumeboeka na vitu mingi, tumefurahishwa na zingine, lakini hii story ni ngumu.
Aha.
Ni ngumu sana lakini inalingana pia juu kama ni side ya Tash amekuwa nao watoto from the divorce na Kanyari na alikubali Kanyari aendange kuona watoi. Angekuwa mtu mbaya angekubali Kanyari aendange. You see, kila mtu anaweza kubali kitu kama hiyo. So mimi nilikuwa kwa maoni yangu ni vizuri tu Tash aendelee kuwa na watoto juu pia alitoa ruracio na kulingana na sisi ukishatoa ruracio inakuwa ni kama umetolea hadi hao watoto wenye wako na huyo mtu mwenye umeoa.
Yeah. Oh, kwa Kikuyu ni ukifanya ruracio umechukua mama watoto na watoto wake.
Yes, that is Kikuyu tuko hivyo.
Guys, let's put up guys, let's put up and share guys, let's put up and share, let's put up and share. Tuko hapa hivi tu kupeana maoni kuhusu what's happening na maybe some people we can learn something from this place. Tuko very respective wale ambao mnakuja hapa hivi mkicomment, wale ambao mnaongea. Kumbuka pia we are one family, si ndio? So karibuni sana, karibuni sana guys. Kama huja follow please follow back. Hebu tufike 50K likes. Tufike 50K likes. Tufike 50K likes guys. Let's put up and share, let's put up and share. We are here trying to brainstorm. Na ningependa pia wazazi, kama pia kuna wajane, single moms, ama mtu ambaye ashaikuwa na situation kama hii ambaye amepoteza baba, ama kama kuna jamaa maybe you have the same situation like what has happened to Kanyari na Betty. We are here trying to just learn and see what's going to happen, si ndio?
Because unaona hii vita ya debate, who is supposed to have the kid, who is not supposed to access, imekuwa ni debate kubwa sana, and I think it's a high time that we guys, we can just have a narrow discussion about everything. So wherever you are watching from, karibuni sana, karibuni sana. Magi, mambo? Magi,
Poa sana, uko aje?
niko fiti.
Hello, mko aje?
Tuko poa sana labda ya.
Oh, mi nilikuwa nasema, okay, niko poa pia. Kwa maoni yangu nilikuwa nasema
Yeah.
like kwa hii situation kila mtu anafaa kupata flowers zake.
Yeah.
And for Tash, like si wote tunajua story ya Betty na Kanyari, it's all over social media na it was not nice, haikuend up vizuri. But the fact that Tash alichukua Betty having two kids ni kumaanisha alikubali Betty venye alikuwa na watoto wake wote wawili,
Yeah. Yeah.
na sidhani kuna mahali tulisikia that Tash aliwahi mistreat Betty ama the kids.
Yeah.
Alafu pia Kanyari, he gets his flowers. Sio kila mtu wenye wamedivorce ako kwa life ya watoto wake.
Yeah.
Wengine huenda na wanaenda kabisa, but yeye alitake responsibility ya watoto wake. Mwenye anaongea, ngoja kwanza nimalize alafu uongee. But mimi, according to me, kwenye watoto wanaweza wakakaa, Kanyari's environment hayuko suitable kwa hao watoto. Tunaonanga kila mtu mwenye ako around Kanyari, what happens around Kanyari, like a lot of dramas. Mi sitaki kutajataja watu like wenye wako around yeye, na obviously watoto wa Betty hawakuwa used to that.
Wazimu, sema kuna wazimu. Yeah.
Sasa it's either like Kanyari anafaa kuchange his circle, wenye wako around yeye ndo watoto wake wakuwe comfortable. Kama si hivyo, anaweza endelea bado na kuona watoto wake from afar venye alikuwa anafanya kitambo, asiharibu the relationship yenye ilikuwa imebaki.
Guys, let's put up and share, let's put up and share. Kumbuka burial guys ni on Thursday, tuko na burial on Thursday. Na wale ambao mko mbali, please you can follow this my account. Ndakuwa live siku ya burial na hii account. So wale ambao mtaweza kukuja burial, ndakuwa live na hii simu na mtaona everything. So you guys mfollow back, mfollow back, mfollow back. Wewe mbona kila dem ameweka vitu za purple? Sijui mbona kila mtu ameweka purple siku hizi? Naona tu kila msichana hapa ni purple purple. What's happening? Kitu
Obidan, acha mi nikupe nini yangu nitoke ndo nishuke.
Okay.
Yes, hata mimi nasema tu kama Gee. Honestly, as a mom to girls, hiyo nini, hiyo nyumba ya Kanyari is a no for me, especially for a young girl like Sky. And also she's 13. Anaweza ulizwa because there are situations where mtoto ulizwa unataka kukaa na nani, anaweza ulizwa.
Yeah.
Oh, and mwenye ameandika hapo kwa Kikuyu, ukioa dem kaa kona mtoi na umerashia, umefanya the whole process, uko na right hata ya kupatia watoi your surname because the man takes up the mantle. Hiyo environment ya Kanyari for me is a no. Venye walikuwa wanaongea jana was so disrespectful. Mimi nikaulizwa, they would have waited. Wait, give that woman the respect and I deserve ya kukua buried na respect without all this drama.
Yeah.
Thank you. Good night.
Na niulize, umesema kwa Kikuyu that for instance if maybe mwanaume amefanya ruracio, anafaa pia kuchukua pia watoto wa huyo mama. Guys, follow back, follow back, let's tap and share.
Exactly, because alimnunua. Sina exactly. Ali in Rorasho ukiwa dem ukikuja kurashirio Kama uko na watoi, whether hata kama mwenye watoto ndo anakura sheria, kuna kitu wanasemanga, especially madem, utanunua huyo mtoi wako then ununue mama yake. In this case Tash alinunua pia watoi.
Ndio, sio kama alinunua watoto pia basi. Mimi si ati nataka nauliza tu swali tu, maybe what is in my mind. Yeah, ukibaya watoto pia unafaa kuwa responsible maybe for school fees, upkeep, ama we supposed to be responsible for the upkeep of those kids?
You're supposed to be responsible for everything about those kids. But what evidence do we have that either Kanyari alikuwa analipa hiyo school fees? Hatuna.
Nasikia Betty Bayo alikuwa anasema, nasikia Betty Bayo alikuwa anasema Kanyari analipa school fees.
Sisi we're just speculating. It's okay, but bado she gave him the respect of wewe ndo ulisaya hawa watoto, si ndio? She gave him that respect. But for me, honestly, whatever happened jana kwa hiyo whatever ilikuwa kwa church ya Kanyari, that was so disrespectful, so so disrespectful. They should just, you people should just let that woman rest.
Kate, hebu nikukate off kidogo.
Mazishi ni Thursday. After Thursday, piganeni, piganeni, wapiganiane watoto. And then you know what is even worse? You're attacking someone who's not talking. In this case, the people attacking look stupid. In fact, hata nakasirika na sijui mbona nakasirika. Honestly, mimi ningeulizwa hiyo environment ya Kanyari with all those women staying there, all those dramas are unnecessary, are very unnecessary. Mimi kama mama wa wasichana siwezi taka mtoto wangu msichana karibu na hiyo whatever hiyo inaitwaje environment.
Hiyo environment unasema environment ya pale, hata Kanyari mwenyewe alisema pale wasichana ambao wanamfuata ni wazimu. Unajua uzuri by the Kanyari, by the ukifuata Kanyari, Kanyari is very smart upstairs. Kanyari knows what he wants. Kanyari is I think watu wenye wanaribia Kanyari ni wale watu wanamsurround. Hao ndio watu wanaongea so many things zenye mwenyewe hajasema.
Exactly, because aya nikuulize Obidan mwenye brother yake kusema super glue imeondoka, is that right?
I think angetumia tu the word mama watoto ambaye alikuwa maybe kusema super glue, maybe alikuwa anajaribu kumaanisha maybe ile kitu ambayo maybe imewashikanisha pamoja, in which maybe angesema maybe in a better words that ule mama ambaye amemzalia ama ex wake, the ex wife, she's no more.
It's okay, but at the end of the day we will judge you with who is around you.
He even added ati waende mazishi waonekane ni wengi.
I think aliongea mimi according to me maybe na ni mtu ambaye amefariki, maybe hiyo maybe kusema maybe angetumia better word like maybe mpenzi wako wa kitambo ama mama Sky, she's no more. Maybe I think
Ama hata aseme tu Betty, bas, that was enough.
aseme Betty.
It just looks like ilikaa like yesterday. Yesterday was not even about celebrating Betty. It was just about dissing and disrespecting her. My take.
Yeah. Kuna mtu anasema that Kikuyu culture ina change.
Ngoja, nilikuwa ni add something.
Yeah.
Kate, unaona kwa hiyo issue yenye Kate alikuwa amesema ati Kanyari alikuwa analipa school fees ya watoto, si ndio? Na I'm very sure Betty si ati alikuwa ameshindwa kulipia watoto wake school fees. Si Kanyari wanted co-parenting.
Exactly.
Si he wanted co-parenting. I guess kwa ile co-parenting ni nini ingine anaweza akafanya apart from kulipa school fees? Ni nini ingine angefanya?
Honestly, by the way, hakuna kitu ingine because Betty
Hebu nimwambie kitu moja,
Ni
was taking care of
mnastahili
nini ingine
everything else.
kuelewa.
angefanya kama sikulipa fee juu
Obidan,
Yeah.
si ati Betty alikuwa ameshindwa?
One person.
Na probably ndo Betty akubali.
let me say this.
She was nice enough kuto deny Kanyari the right to his kids. And I guess kulipa fee, that was the only way juu watoto walikuwa wanakaa na Betty.
Yeah. So do you think that Kanyari is still supposed to pay school fees hata kinyanga, hata maybe asipopata watoto?
Maybe tuseme court imesema that maybe through maybe adoption that his watoto wake wamechukuliwa. Is he still eligible to pay school fees?
That is up to him, but I don't think he would be.
Na niulize, ruracio inakuanga like marriage, kuna certificate ya ruracio
It's recognized in
in the court of law? Ruracio inarecogniziwa kwa kotini?
yes, as traditional. Yeah, it's a traditional marriage. Watu wenye tunapitianga kwa nini? Kwa fence.
Yeah.
Tukitaka nini document tuna nini, hakuna certificate, but ukienda na nini unaweza pewa affidavit na lawyer because that's something recognized as a traditional marriage. Ni kaa tu nyombo ama whatever else other tribes have. It's a traditional marriage.
So, but according to you, unadhani like what's the best way that Kanyari anaweza support watoto wake ama yeye anafaa afanye nini?
But
Juu at the end of the day maybe Kanyari is the biological father and I think he need to be part of the kids. If you are Kanyari ungefanya nini? Kama ungekuwa Kanyari ungefanya nini at this moment?
We are not refuting that. Mimi personally, knowing the environment I'm in, I would make sure the kids, first of all, ask the kids, mnataka kukaa wapi? Because unakumbuka kuna video fulani son yake akimwambia like siwezi taka uoe mtu fulani bla bla bla. The kids are not young. They're not small children. Huwezi sema their kids under 5. He should do what's best for the kids. You know. He should. I would also do what's best for the kids. If I am not, ndo tunaambiwanga saa ingine you can decide what is good for you and for those around you. Unaweza amka tu na uamue mimi niko na mashida za pesa, niko na mashida za mental stability and somebody close to me can take care of my kids. So, and ama aamue kuacha hiyo nini hiyo environment yako, a focus on watoto. That is another thing. But is he willing to do that?
Yeah, guys, follow back, tap and share. Tap and share and follow back.
Sorry?
Hebu kidogo niongee niwaambie kitu moja. Unaona Tash, sikatai alitake responsibility, alitaka Betty sana na wakaoana because the first marriage imemshinda. But umesahau kuwa the kids walikuwa still in love with their parent Kanyari. So hakuna ile angeweka boundary. Hata ukiangalia majina ya hao watoto Sky Victor, the moment the mother alioleka na Tash, she has the right to change the names, but yeye hakuwa anataka because on one way alikuwa anajua watoto wake they belong to Kanyari. Hangempea Kanyari and she is still alive, hangewapea. That's why alikuwa anakaa na watoto because the mother is still alive. Lakini for now because hayuko, the kid they are supposed to stay with their biological father for now because
Lakini hawezi kaa na yeye at this point
ukiona hata Kanyari akifanya vituko vituko, when it comes to the parent, I
100%
Hana,
think that man is
sure.
nikuulize.
very very serious.
Lakini huwezi kaa na watoto jina hiyo surrounding yenye surround sahi.
Hapana, hebu nimwambie si
Huyo anafaa kupatia.
Okay, again kuna vitu
hata nyinyi mlisikia akisema ashanunua nyumba.
Yeah, honestly, Hana we unaweza wacha tusemee.
I think atachange environment.
Msihukumu Kanyari na watoto ni wake.
Again kuna vitu mtu anaweza fanya online. Yeah, watoto ni wake, he's the biological father. Mimi hata sioni.
Sasa imagine yeye ako na uwezo wa kulea watoto, hawezi kubali ati watoto wake wakae na
Guys, let's go tap and share.
Sisi ati mtu akifanya vitu zingine hapa online, in person ni mtu mbaya by the way.
Ni content sometimes.
Yeah, he's a good dad.
Watoto ni wa Kanyari no matter what.
Tash, huwezi imagine, hebu nikwambie upendo yenye sikatai Tash alikuwa anaonyesha watu.
Yeah, sometimes ni content tu.
Single mothers who have watoto na our husbands are not, ama our exes are not caring. You people, let this man be. Achaneni na yeye, si mwachane na watoto wake. Kwani nani ana mbegu zake za kusow watoto? Why are you making this point ikuwe ndio point of discussion all the time? Mbona msidiscuss vitu zenye Kanyari amewahi fanya? Mbona msidiscuss maendeleo anafanyanga? When it comes to the kids, that is where you want to discuss. You people, let this man be. Hey, stop this discussion. Focus on the burial. Mungoje Thursday ifike, hata sisi tuko na mengi ya kuongea, tuongee burial ikiisha. Otherwise let us respect Betty, tuache alazwe on Thursday, then from Thursday Obidan tupandishe kwa hii live, tufunguke. Tutafunguka mpaka mpotee. Tupandisheni hii Thursday tufunguke. Let this man be. Let the family be. Let Tash mourn. Let Kanyari mourn. I don't see anything you should be discussing about. Watoto sio wangu, watoto sio wako Stella, watoto sio wa Obidan, watoto ni wa Kanyari. Anajua ako na another mwanaume alikuwa anamlelea watoto pia, yeye alikuwa anatoa do, mwingine alikuwa analea watoto. So guys, can we stop this discussion? Let us focus. Tuseme Thursday watu waamke usiku, asubuhi mapema waende burial. Thursday saa 2 usiku tupatane hapa, tufunguke wenye tunataka kufunguka. Do you think people it is all of you? It is only you have points to discuss here. Hata sisi tuko huko na tuko na mambo ya kusema, ni vile tunanyamaza. Tuache mdomo mingi, tutulie. Tutulie, watu wangoje mushene Thursday na Friday. Tuache Betty a relax, tuache kwanza azikwe, tupee hao watoto peace of mind. Imagine Sky anafungua TikTok yake anapata nini? Kila saa mna discuss burial, kila saa Tash, kila saa Kanyari. Nyi watu mnafikiria hao watoto hawajui venye baba zao wanakaa. So let these people be.
True.
Bitter single mothers including me and my ex. Single mothers tunaongea ni kama sisi ndo tunalelewa watoto, na deep down kila mtu anatamani hiyo Kanyari angekuwa mbaba wake amshikange kitambi, angekuwa na hiyo nafasi ya kushinda amemfuata kila mahali. Deep down hata mimi natamani ningemshika hizo ndevu. Deep down natamani ningetembeanga na yeye. Why are we focusing on stupid things? Tuache huu mtu arrest kwanza, tukuje tufunguke when the time is right. Let us give these people time. It is very bad that sisi tunapigana, tunapigania watoto na baba yao mwenyewe hapigani. Yeye amenyamaza. Mnafikiria ananyamaza juu yeye ni mjinga? Amenyamaza juu anangoja, ana respect Betty, anangoja Betty azikwe. Tumpe time. Mbona tunaongea sana, hatutaki yeye akuje aongee? Hai. Simpea watu time yao wa relax, ama mlete watoto wenyu to discuss instead ya Wakanyari. Though.
Kweli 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 kweli. Obidan, can I say something?
Haya, sawa guys, karibuni guys. Tulisema hapa tuko hapa tu kukumbushana, tuko hapa kupigana tu, ni ile people wako na maoni yao tofauti and burial ni Thursday kwa pale Ndumberi na everyone is invited at Ndumberi. Wale ambao mtakuwa mko mbali please, na mngependa muone burial, ndakuwa live pia, Kanyari pia atakuwa live na simu yake. Please make sure umefollow this account. Make sure umefollow back, follow back, follow back this account. Na we love everybody, wakina Tash, wakina Kanyari. Sisi hapa tu ni sisi tunapenda kila mtu. Sisi ni team love and we are not here to judge anybody. Ndio maana nilikuwa nikiambia watu we are not here to judge, we are here to show love, si ndio? So na niliambia watu sometimes ama vitu mingi mmesikia about Kanyari, si yeye mwenyewe amesema na mdomo wake. Ni maybe I might be mimi naweza kuwa rafiki ya Kanyari, naweza sema kitu mdhani ni maybe na support, but I think maybe wale watu maybe ambao waliongea vibaya, si Kanyari mwenyewe aliongea, so msimjudge. Aya, burial itakuwa wapi? Burial iko Ndumberi Stadium, itakuwa on Thursday. Na you guys are very much welcome on Thursday at Ndumberi Stadium. Itaanza at least fika mapema asubuhi. Mwili iko wapi? Mwili iko pale KU Referral. So tutaanzia msafara pale KU Referral on Thursday na I'll be happy to see you guys, si ndio? Manzo Meru ni aje? So guys, on Thursday tunaanza na msafara ya kuchukua Betty Bayo pale KU Referral. Na niliacha sijui Smiley kama walipanga mambo na basi, niliacha wakidiscuss sijui kama watapeana basi. Smiley kesho.
Itakuwa updated tomorrow, kesho.
So wale ambao maybe hamuna uwezo wa kufika, niliacha Bishop akiorganize basi ya kupeleka watu. Na tomorrow kama kutakuwa na any update, wale maybe ambao mngependa kuenda, sijui atapenda basi ngapi, basi sitaki kusema, but in case kutakuwa na any means of transport, tomorrow mtaambiwa.
Tomorrow mtaambia what's going to happen about the burial. The man in the house, hatujasikia mwanaume akiongea hapa.
Safi safi sana, shukran sana Obinna.
Obinna,
Yeah.
unaweza nishukisha mimi because me I will just say kwanza mngoje Betty azikwe alafu hizo zingine zikuje baadaye.
Yeah. Okay.
Hiyo ndo maoni yangu.
So
Good night.
Ni kama kutakuwa na vita ingine hatutamaliza hapa after Friday. Anyway, thanks so much for your contribution.
wacha tungoje. For me, I think Obinna and the team, wacha tusubiri kwanza mazishi ifanyike. For me, wacha mazishi ifanyike, alafu watoto wako on the safe hands, wako na baba zao wote wako, alafu watoto hawaja complain. Wacha tuachane na hiyo because the trauma we are going through kupatia watoto on the social media, because I know very well Sky akifungua huwa anaona tu what is happening, hata sahii labda ana watch. So for me I think wacha tupatie Betty send off nzuri, azikwe vizuri, and then vile wengine wamesema on Thursday jioni tukishamaliza mazishi inshallah tukuje basi tuweze kujadiliana, tujue mbivu na mbichi, kwa sababu kuna uwezekano kuna mtu anajua mambo mengi zaidi.
Actually, yeah, actually, you karibuni sana guys. Guys, let's part up and share. Kama huja follow, please follow back, follow back. Obidan utakuwa live siku ya burial. And try nikuwe live, nda try nikuwe live. I think pia itakuwa live kwa TV, kwa YouTube pia. Follow pia account ya Kanyari pia on TikTok anakuanga live throughout. Na pia Facebook ya Kanyari pia atakuwa live. I believe so during that day. So kama mimi leo mimi nimeboeka na hizi stories za leo za nye kumekuwa those allegations na in which zilikuwa false allegation that somebody alisema tu kutafuta tu somebody akona kesi ama jina kama Kanyari akaleta TikTok. And hapo ndio hii discussion imeanzia hapo kuambia watu ya kwamba even if we are trying to discuss so many bad things, wengine mnasema tumelipwa. Mimi hata kuna pesa nimepatiwa hapo jamani. Ni ile tu kidogo kusupport your friend akiwa na shida, but mimi nikasema mimi si mtu wa kujudge. Mambo ya kujudge watu ni maachia Mungu. So that's why we had that discussion, and we are here to support our friend, and we are here because of Kanyari's kindness and compassionate. Mimi hata mambo na watoto wake hata sijawahi patana na wao. Mimi the only person I know ni Kanyari. Tukio alisema jana kwa live. Anyway, wale wa kuongea watu ongea, tunajua pia usilazimisha watu wasikie, but me from my word na hakuna pesa ambayo nilipatia ati nikuje kusifu watu hapa.
Obidan, Obidan,
Yeah.
I don't think you have to justify yourself to people. I think what you should do, you should focus on yourself and on your well-being. How I wish. Obidan, uliona venye story ya kina Sky ilichezwa chini jana?
Jana wakukuja vizuri.
Why don't we do the same? So to respect to your decision na tukae hivyo silent. I don't see the reason as to why we should be discussing Sky and Danny. Let us stop this discussion.
Hiyo iko yani
It is not even healthy.
Obidan sasa.
Wacha nishuke.
hata tusikie Sonia.
Obize.
Poa sana.
Mambo. Kuna kitu mimi nasemaga kwa hii dunia hakunaga step dad mbaya ama step mom mbaya. Shida inatokeaga through society. The moment nimekuja na mtoto kwako, society ikishajua huyu mtoto si wa Obidan, wanaanza kujudge Obidan.
Yeah.
Obidan akienda sahii aone maybe tumezaa mtoto mmoja na wewe na nimekupata na mtoto mmoja, si ndio? Ama nimekuja na mtoto mmoja kwako. Ukinunulia huyu mtoto mwenye tumezaa naye kiatu na pengine ni hiyo umepata tu kwa soko kupata ya huyu mkubwa, wataanza Obidan hakununulia huyu mtoto viatu. So Obidan venye unajajiwa na society, unajajiwa na society, unaenda kuchukia nani? Ule mtoto. Unaona? Si kila mtu, yani wacha niwaambie, unaona kaa historia ya Kanyari watoto nini nini. Kuna single mothers maybe, kuna single mother mahali alikuwa amepata bwana atamuoa na watoto, maybe ameogopa, amerudisha miguu nyuma.
Haya, Betty hakuwa itaka story yake iongelelewe online, watu wamekuja wameichamba, kuichambua, kuichambua, kuichambua. Tusibebe makosa ya watu wazima tupelekee watoto. Ni ukweli.
Yeah.
Juu sasa wakikosa kuchambua Betty watakuja wachambue aka kasichana na washaanza kumchamba. Ni ukweli. Imagine mama yake alikufa akisema naogopa social media, alafu sasa mtoto wake abaki akitroliwa.
Yeah, people will be judging whatever he posts, whatever he does.
Hii story tuache tu tuzikane.
Najua pia Wakenya tuko hapo kujudge, kuona kitu.
Yeah.
You know Kenyans, people have different opinions. Somebody might say hii t-shirt yangu ni color black, mwingine atasema ni color green, mwingine atasema ni color yellow, mwingine atasema ni color white. Wakenya wako hivyo. So Wakenya huwezi
Kabisa.
waingiza kwa vitu kama hizi. Unaona? But I think maybe coming back kwa mambo na like ya watu wazima.
Kabisa. Haki watu wasi.
You know, vile Kanyari mwenyewe pia aliwaambia that he's a friend to Tash na wanasikizana. Na yeye mwenyewe hajanyang'anya watoto. Na yeye mwenyewe alisema in case kuna mahali atafeel amenyanyaswa atakuja atawaeleza, but so far mwenyewe hajaongea. So mimi naweza waambia tu ni wale watu ambao walikuwa karibu na maybe kama ni marafiki ama maybe friends ama associates. Maybe kuna wale maybe tu waliongea because waliongea maybe in a way that wako wanafaa kuongea hivyo for just publicity maybe attention, but Kanyari mwenyewe deep down anapenda Tash na hawana shida na yeye. But walikuwa
Alifaa kukimbia kwa stage kuchukua mic ama
Wacheni tuseme.
nasema si wa entertain aje? Ulikuwa unataka akimbie huko kwa podium huko mbele akakimbizane na mic ama?
Same way na venye mtu anaweza ambiwa don't talk about politics. Mbona the mother of your kids atukanwe like na umeketi hapo umenyamaza?
Niko peke yake, mbona mnaona kwa Kanyari kunaongwa politics?
Si story na kukimbia, ni story na kukwambia nyamaza.
Kwani CFF hakukuongewa politics? Kwani kwa Kanyari pekee ndo kuliongewa politics?
No, no, no.
Haya, mimi niko na swali.
Smiley, she stop sugarcoating. Tunajua like wewe uko around na hata by the way kama ulikuwa huko hivyo, si hata wewe uliona whatever was happening was wrong. Like uko tu zile za like unataka like watoi waende na Kanyari. It's okay, atukatai, he's the dad na anafaa kupata those flowers, but environment yake haimkubali. If at all brother ya babako atatukana mamako aongee shit vile unataka, you can't hate my mother and be my friend.
Wewe in your family and how you relate, do you relate the same way as other families relate? In all of your family, is everyone positive to you? So everyone ako na njia. We shouldn't be Kanyari kulingana na brother yake.
Not everybody is positive.
Hatufai kumjudge kulingana na brother yake. So telling us to judge him kulingana na brother yake, that is a no go zone.
But si ako na right.
Kusema na wa entertain kwa kanisa yake ndo wanaongelelea.
Mi simjudge, like si ako na right ya kusema.
Mlitaka akimbia kwa podium akachukua mic.
Alikuwa na entertain hata kusugarcoat.
Ah, koma wewe.
Wewe una sugarcoat. Alikuwa na entertain, like alikuwa na right ya kukuambia nyamaza.
Alikuwa na right ya kukwambia unyamaza, angekimbia kwa mic sasa.
Juu chenye unasema haufai kuwa ukisema hapo hivyo.
Angekimbia kwa mic. Yeye hata asha apologize, brother yake ashatuma video.
Hey, that was not a candlelighting.
Mbona mnataka
That was actually held kuhumiliate Betty. Juu he's not the only person mwenye aliongea vibaya about Betty na he still allowed it to continue. Hata wewe ulikuwa huko na you allowed it to continue.
enyi watu?
Mbona mnataka kujiweka on the good picture na nyinyi wenyewe mnakuwa rude mkijifanya you are supporting the family?
Tunawajua, like tunawajua mkiomba unga mnakujaga mmetulia, lakini mkishapewa za ndo bro. Si mwachane na watoto wa Betty, si mtu azae wake aongelelee wake.
Ni sawa, ni sawa, ni si hata umeconfess hapa unataka Kanyari, ni sawa.
Na koma.
Wenye wanaomba unga waombe.
Shi. Hii story mna create attention, watoto watoto watoto, nyinyi mko na wenyu mmeweza kulea. Mtu azae wake aropokwe na wake, muache kushinda mkisema Kanyari Kanyari.
We sawa.
Wewe uko na uwezo wa kulipia 500,000 mtoto shule.
You sound
Uko na mtoto unaweza lipia 500,000 and it is very sorry for us who are complaining.
so bitter. We, mi hata sina mtoto.
Tuko na school fees za 5,000 a term na tunashindwa kulipa na mnashinda mkisema Kanyari Kanyari. Si let these people be. Yeah.
It's okay, Madam Boss.
Wote hizo kila mtu akae na interest yake bwana. Sasa ulikuwa unataka akimbie kwa microphone huko mbele akachukua mic.
Sawa,
Koma.
sawa, Madam Boss.
Kenyan Don, guys, let's power tap and share. Kumbuka burial, guys, in on Thursday.
Nasikia uko too bit.
Tuko burial on Thursday, guys, and personally mimi na respect Tash for loving the kids ambao si wake. Juu sio wazazi wengi ambao wanaweza penda watoto ambao ni wenye si wake. And I believe the love is there. And maybe for the love of Betty that
Thank you.
Exactly, Obidan.
alikuwa nao, I believe that atazidi kumpenda either akikuwa na hao watoto ama asipokuwa na hao, for the love of Betty najua he will support where he can. Unajua pia if mi tunaambia tu watu kwa history yote, nobody is perfect na we are here for a very short time. Hii dunia tuko kukaa for a long time. Let us be kind, let us love.
Hakuna mtu ako perfect, na hata huyu Smiley ni one of the people mwenye Kanyari anafaa kuwa akitoa kwa ina circle.
Ni tu kama unafikiria unaweza tu replace. Unashinda ukitukanyanga huku. Usifikirie ati utatukanyanga huku tukunyamazie. Kama wewe si mshirika wake, kama umpendi, haituhusu. It doesn't concern us in any way. At the end of the day you should have boundaries too. Zaa wako leta online to discuss, lakini hakuna mahali tutakubali udiscuss Kanyari na watoto. Ai, hakuna koma. Koma, you cannot do that. Tuna discuss watoto wenyewe, kwani sisi hatuna ovaries za kuzaa?
Yeah.
Mnataka tu discuss Kanyari, kwani Kanyari hana bwanake wa kudiscuss?
Obidan, mambo.
Niko poa, acha tusikie Spence.
Koma.
Yes, Spence.
Manze, mi nauliza hawa mama wanapata nguvu wapi ya kuingilia boma za watu?
Matanga itakuja.
Si kila mtu afagie kwake manze. Hizi ndio story gani? Si watu, yani hata Betty hajazikwa wameanza hii ujinga. Acheni kila mtu amon. Acheni hiyo familia imon bana, acheni hizi ujinga. Kila mtu afagie kwake. Nyinyi mnaangalia mabwana zenyu saa ngapi kama mnapigania boma za watu sahi? Kila mtu afagie kwake, angalie kwake, ashughulike na mambo yake.
Mnafaa kutuambia venye tutapata fare ya kwenda Kiambu.
Acheni hizi ujinga bana.
Sisi tushinde hapa tukisema Tasha amefanya, Kanyari amefanya, Sky amefanya, Ndali amefanya. Mtu azae wake na upeleke shule iko na maana to discuss.
Kila mtu aangalie mtoto wake, angalie watoto wake. Achaneni ni Kanyari, achaneni na Tasha, achaneni na Betty maze. Kila mtu angalie watoto wake. Wewe umeshinda, watu wameshindwa, watoto wako wamekushinda kuangalia, unaangalia wa watu. Acheni ujinga.
Alafu pia hao watoto mnashinda mkiongelelea wanajua baba yao anakuanga hivyo.
Yani hapa online nyinyi ndio mnagonganisha hii familia.
Spence. Mi hata sina shida, shida niko na hiyo kivuli yenye imepita ya demu kwa hapo nyuma ya Obidan.
Na nimeshuka, good night, nimeshuka.
Obidan.
Ha?
Nani amepita hapo nyuma yako?
Kuna kivuli?
Kuna mtu amepita. Zoom.
Hakuna.
Kuna mtu by the way.
Kuna mtu amepita nyuma yako.
Unanistora sasa hivi kwa mambo ya mazishi jamani.
Tupime kitenge.
Mko na unanistora tuko na mazishi.
Tupime kitenge.
Tuko na mazishi hapo unaanza kusema naona sijui.
Tupime kitenge.
Kitenge ya nini jamii?
Si ulisema this. By the way, Obidan sijawahi kushukuru kwa kutualika birthday. Wacha leo nikuambie thegio, tulijibamba.
Yeah.
Watu wenye walikuwa huko walikuwa watu wazuri na roho safi.
Yeah, sure.
Niliwapenda sana. Walikuwa by the way, walikuwa watu good.
Yeah.
Next year time kama hiyo tukutane tu hapo hapo.
Yeah. Anyway, guys, Thursday tuko kwa burial, guys. On Thursday we are going for tuko kwa burial ya the Betty, the late Betty Bayo, and we are here to support our friend Kanyari. Na vile mimi najua Kanyari pengine si vile maybe nyinyi mnamjua pia. So Kanyari is a good person, is a kind person. Pia Tasha kuna roho poa and everybody around Kanyari is beautiful and tusio watu wa kujaji watu jameni, si ndio? So we just go and Betty mimi nilimjua kama mwanamuziki. Mimi nilijua Betty kando na nikajua Kanyari tofauti. Betty nilimjua mimi as a DJ, nilikuwa napenda sana ngoma za Betty Bayo na zilini inspire sana. Na kuna wale ambao pia mlijua Kanyari maybe kupitia vile na support watu, mkamjua na story zake pia. I think people have different reasons za kusupport hawa watu.
Na pia Tasha kuna mafans wake wa US, wa hapa. So at his morning like he's the husband. Unajua kila mtu anaweza lia, najua kila mtu ako na machozi yake. Unaona? Kuna wale maybe ambao unajua like watu wako tofauti. Ni kama saizi vile maybe vile Raila Odinga alituacha, wamama wengi walilia sana, watu wengi walilia na people, na usisema ati ni Kanyari peke yake ndo amelia because of Betty. Maybe kuna so many men ambao maybe hamkuona kwa kamera. Unajua? Ndio mimi na believe Tash maybe si mtu wa kamera sana. But mimi najua kitu Kanyari alikuwa analia sana ni maybe unajua mtu ambaye amekuzalia watoto wako na maybe watoto wako wataweza kumuona. I think he was just compassionate to the kids. Unaona? Na mtu umezaa utachunga damu yako, acha nikwambie, huwezi kuwa na bad spirit to your kids. You cannot have a very bad spirit kwa watu ambao umezaa. Unaona?
Na wamesema kuna basi ya pesa.
Na kama hata Kanyari akikaa chini aone, Kanyari akikaa chini aone that maybe if Tash can go with my kids na waende America na they have a good life, well and good.
Sawa.
Hiyo ni wa Kanyari mwenyewe atakaa chini aamue. Tash mwenyewe akiona ya kwamba mimi pia I want to move on, I want to marry again, please Kanyari, take care of your kids. Well and good. But hiyo watakaa chini hao wenyewe wawili wa discuss, but I believe the best interest they both have is for the interest of the kids. Wasome, waende shule, hata kama wataenda wakiwa hapa ama wakiwa US, the best interest is to see the kids wako successful. Abeti Bayo anazikwa lini? Bayo anazikwa on Thursday. Anazikwa place inaitwa Ndumberi, Ndumberi Stadium ndo mazishi itakuwa hapo. Hapo ndo mazishi itakuwa on Thursday. But nimwambia guys, kama huja follow, please follow back my account. Unaweza follow pia the people on the guest hapo. Ndakuwa live hiyo siku ya mazishi pia Kanyari atakuwa live, Kanyari Facebook, pia Kanyari TikTok atakuwa live. Mnaweza follow pia hizo account za our friend Kanyari. Atakuwa live. Anazikwa Mugumo Estate. By the guys, Mugumo Estate iko Kiambu, si ndio? So mazishi iko Ndumberi Stadium, na and I believe not everybody will have a chance to go to Mugumo Estate, but the main program ama service itakuwa pale, itafanyika pale Ndumberi Stadium, then apelekwe kuzikwa Mugumo. But najua Mugumo itakuwa only for family because watu watakuwa wengi sana. I think only family watakuwa allowed. Sabina, mambo?
Obidan.
Yeah.
Obi.
Yeah.
Wamesema kutakuwa na basi ya Petans hapo KU.
Utakuwa na basi ya?
Biden,
Basi ya Petans hapo KU na itapeleka watu lakini itawarudisha.
Opetanks watapeana basi?
Itawapeleka hadi Ndumberi lakini itawarudisha.
Uh-huh. Yes, Bola. Bola is saying those two men need to sit together and talk about it privately, not bring everybody into it. Yeah, I believe, Bola, that will be the best decision. They will sit down and they will discuss the matter. Nyangweso, hi.
no Bidan.
Niko poa, niambia.
Sina maneno, kuboeka tu, baridi. Sasa ndo sikuwa nimeingia online, sikuwa simu yangu ilikuwa imeharibika, sasa sikuwa nimefuatilia.
Okay, ungependa kujua nini? Ungependa kujua nini?
Eh?
Ungependa
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.